And this is how we do kwa zile kali ambazo zimekula TBS ya maana zaidi kusikika hapa ndani, unazipata hapa hapa Danny Dee TV. Kama shughuli labda itakuwa ni ndogo sana hivi, kwa sababu chini ya video kwako kuna batani fulani hivi nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unafanya kama kuigusa mara moja, mwisho siku itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa turn on notification, yani wewe utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kuenjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kutrend hapa ndani. Inavyoonekana ya kwamba Baraka The Prince ambaye ni msanii wa Bongo Flava kama hayuko vizuri hivi na mwenzake ambaye Romy Johnson kakake na Diamond Platnumz, lakini vile vile ni DJ wa Diamond Platnumz. Romy Johnson aliweza kupostiwa na Baraka The Prince katika mtandao wa Instagram, lakini pale chini Baraka The Prince kama aliandika caption fulani hivi ya kumchafua jamaa, ikionekana ya kwamba kuna kitu ambacho wamepishana somewhere there. Lakini end of the day kiukweli kama povu vilikuwa limezidi sana hivi ule uzito, alafu tukasema ya kwamba inabidi tukushirikishe na wewe uweze kujua ni kitu gani ambacho kinazidi kutrend kwa macelebrity wetu hao ambao wanafanya uzuri zaidi katika tasnia hii hapa hivi ya game. Sasa pale chini aliweza kuandika caption ambayo inasomeka hivi: da, unaonekana mwana kumbe pimbi tu, alafu kama nukta nukta fulani hivi, na hata hilo vazi ulilovaa unalitia aibu Shen's type. Alafu akasema ya kwamba nakutia aibu jamaa, next post nakutia aibu waki wewe, ndo kitu ambacho alichoweza kukipost. Unaona kwamba kama kuna povu hivi jamaa kama ameweza kupost, lakini anavyosema hilo vazi unalitia aibu ni kwamba aliposti picha yake akiwa amevaa vazi fulani hivi kama la Kiislamu, lakini end of the day akaweza kuandika caption fulani hivi katika feelings fulani za hasira sana. So kama tunajiuliza ya kwamba hizo misunderstandings zinasababishwa na kitu gani, lakini mimi na wewe hatuwezi kuwa na jibu la kutoa haraka haraka, kwa sababu hapa ndani sisi kama wataalamu wa mambo Danny Dee TV tutazidi kuidadavua hiyo kitu, alafu tutakuja kukuletea kwa undani wake. Lakini right now umeweza kupata ile intro ya kwamba nini ambacho kina happen kwa watu hao wawili. Hebu tupie comment yako hapo chini alafu uniambie lolote. Usisahau kucomment, kulike. Kubwa zaidi ni kusubscribe, kwa sababu chini ya video ya kwako iko batani fulani hivi nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unafanya kama ukibonyeza mara moja, end of the day itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, yani wewe utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kuenjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kutrend hapa ndani. Wanitaga African Ruben, lakini pia Kenny the Conscious inakuwa poa sana. Mimi nikasema kwamba amani nyingi sana kwako. I'm signing out.